Takriban pikipiki 200,000 mpya barabarani ambazo hutumia petroli ambayo hivi karibuni imekuwa ni ghali mno. Sababu ya hali hii, kampuni moja imejitokeza kutoa suluhu hasa kwa wahudumu wa bodaboda. Nilipata fursa ya kuzuru kampuni hii julikanayo kama Opibus na kuandaa taarifa ifuatayo. Nairobi, jiji kuu la Kenya, ni zinga la shughuli mbalimbali, watu wakiingia nje na ndani ya kitovu chake kufanya shughuli za biashara ambazo zinaendesha uchumi wa taifa. Uchukuzi ni mojawapo ya shughuli katika sehemu yenye biashara sufufu kama vile Nairobi. Kando na matatu, njia nyingine wanaoishi Nairobi na viungani vyake husafiri ni kutumia pikipiki au bodaboda ukipenda. Watu wanaoishi mjini na hata sehemu nyingine hupenda bodaboda kwa sababu ya nauli ya chini pamoja na urahisi wa kupata namna ya kusafiri. Tangu ujio wa bodaboda nchini, serikali ya Kenya ilipunguza ushuru inayotozwa katika ununuzi wa pikipiki, maana hii ni njia mojawapo ya kutafutia vijana ajira. Gharama ya utunzaji wa pikipiki ni ya chini mno ikilinganishwa na gari la kawaida. Kando na hilo, pikipiki huweza kupenyeza sehemu gari haliwezi na ina uwezo wa kubeba mizigo mizito. Kote nchini kuna takriban pikipiki milioni 2 na idadi hii huongezeka baada ya kila mwaka. Hii ni pamoja na athari ya injini za petroli na dizeli kwa mazingira inayochangia kubadilika kwa tabia nchi. Kufuatia athari hii, kampuni moja ya humu nchini ambayo mizizi yake ni ya Uswidi imejitokeza kutoa suluhu kwa uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na injini za magari na pikipiki. Katika mchango wake kupigania usafishaji wa mazingira, kampuni hii ya Opibus wanatengeneza pikipiki zinazotumia umeme wanazolenga kuingiza katika sekta ya bodaboda ya humu nchini. Pikipiki hizi zinatengenezwa kutumia vifaa vya humu nchini, hivyo kufanya bei yake kuwa ya chini.
Kenya is a country, in my view, that is very excited about new technology and that are hungry for development and change, right? And that is something that we want to be able to provide. And again, with a focus to make sure that we get qualified work opportunities, we get to transition the transport system into a sustainable transport system.
Pikipiki hizi hugharimu kati ya shilingi 100,000 na 150,000, bei sawa na zile zinazotumia petroli, jambo ambalo Philip Lovstrom, mmoja wa waanzilishi wa Opibus, anasema kwamba ni bora zaidi, maana pikipiki ya petroli ina zaidi ya sehemu 3,000 zinazohitaji maangalizi ya kila mara ikilinganishwa na pikipiki ya umeme yenye sehemu moja pekee.
So we will, over the coming year, roll out educations for service stations so that service and maintenance becomes really easily available. And I think one of the keys with us being here is that we have not imported these vehicles from abroad. Right? They're built here. So we're building the knowledge base of the Kenyan country with these vehicles.
Lucy Mugala, mmoja wa wahandisi katika kampuni hii, anatuonyesha tofauti iliyoko kati ya pikipiki za umeme wanazotengeneza katika kampuni ya Opibus na zile za petroli.
So as you can see very clearly, the first thing is you notice is the fuel tank is not the same. So we remove the fuel tank and replace it with this housing. So this houses our electronic components such as controllers and things like that. Since we're not using fuel, we need some source of energy, and that's where the battery pack comes in, and this is where we put our battery pack.
Pikipiki hii inaweza toka hatua ya kilomita kwa saa ya 0 hadi 90 chini ya sekunde 5. Ina uwezo wa kuenda kasi ya kilomita 90 kwa saa na betri zake zinaweza kupeleka safari ya kilomita 160. Dashbodi ya pikipiki hii ina kiwambo cha kidijitali ambacho huonyesha kiwango cha moto na kasi unayoenda. Vilevile mota iliyoko kwenye pikipiki hii na nyororo moja linaloliendesha, hivyo kuifanya kuwa rahisi kufanya utunzaji. Vilevile betri zake zinaweza ondolewa na kubadilishwa na nyingine katika vituo vya kuweka nguvu kwenye betri hizo kwa chini ya sekunde 10, hivyo kupunguza muda wa kusubiri.
So you don't have to spend so much time charging your battery pack. So if you choose
Chuo Kikuu cha Kenyatta.